Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasul Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, karibu tena kwenye kipindi hiki cha mafunzo ya dini yetu adhimu ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu, dini ambayo imesheheni mengi kabisa katika yale ambayo yanahusu mwanadamu, iwe ni biashara, ni siasa, ni ndoa, ni mahusiano, chochote ambacho husu mwanadamu, mambo ya tiba, Uislamu ni tajiri katika vitu kama hivi. Sasa leo tupo katika kuangazia mada ya MIRATHI sehemu hii ya mwanzo. Mada ya MIRATHI kwa sehemu ya mwanzo, ambapo tutakuja kuangazia swala hili. Kwa kweli kabla ya kwenda katika mada tuseme ni mafupi yafuatayo kwamba Uislamu ni dini na muongozo wa maisha ya wanadamu. Sasa na Allah kaika kila kitu ambacho kinatuhusu kitu kiweje kiweje. Sasa pia katika mambo aliyoweka Allah ni swala zima la MIRATHI katika jamii za kibinadamu, hasa jamii ya Kiislamu. Lakini kwa bahati mbaya wale wasiokuwa Waislamu na maadui wa Uislamu hupiga vita Uislamu kwa namna mbalimbali. Kwa kutokana na yale mafunzo yake wanayapiga vita kwa dhana potofu ambazo za kutokunywa dini yao au dini yetu, ni pia kudhihirisha wadui wao dhidi ya nini? Ya dini adhimu ya Kiislamu. Hukebehi MIRATHI ya Kiislamu sababu MIRATHI bana ni MIRATHI ambayo mbona inampunja mwanamke, mbona hivi na vile. Ni kwamba ni kuto kujua nini chuki zao. Kwa sababu gani? Katika Uislamu swala la ugawaji wa majukumu ya MIRATHI ni swala ambalo Allah kalisimamia mwenyewe, ndiye aliyegawa nani apate nani asipate. Sio swala tena la matashi ya mtu, ni swala ambalo Allah tayari kishalipanga liwe hivyo kwamba nani apate nani asipate. Kadhalika ni kwamba katika Uislamu mwanamume ni msimamizi. Kwa sasa jalia mathalan, ndugu yangu mtazamaji, panapotokea baba amekufa, baada ya kufa huyu baba kaacha watoto wake wawili, wa kike na wa kiume, ni kwamba moja kwa moja usimamizi wa huyu binti anasimamia nani? Na kaka yake. Kaka ni usimamizi. Kwa hata kama tagana mali iliyoachwa na baba yao, bado ile kaka anatakiwa mali yake aliyopata aitoe mhudumie dada yake na usimamie mpaka atakapokwenda katika maisha yake mengine baada ya hapo. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo Allah mwenyewe kasimamia katika ugawaji wake. Na elimu hii ya MIRATHI inahusiana na mambo yafuatayo. Tunasema ni ilmun yurafu bihi man yarithu wa man la yarithu wa miqdara irthi kulli warithin. Ni elimu ambayo inafahamika kwa elimu hii, man yarithu, nani anarithi. Yaani kama mtu atakufa nani anarithi. Sio swala la utashi au mtu akaamua anagawa mali, hakuna kugawa, Allah kishagawa mwenyewe. Kwa ni elimu ambayo inaonyesha na kutambulisha man yarithu, nani anarithi, wa man la yarithu, na nani asiyerithi. Halafu miqdara irthi kulli warithin, na kiwango cha kila mwenye kurithi kiwango chake kiasi gani. Hapo ulipo ndugu yangu mtazamaji, wewe mwanadamu umezaliwa, mathalan una baba una mama, tayari ni sehemu hiyo katika watu wako, labda una mke, una watoto, labda una babu, labda una wajukuu, una mama wadogo, una mashangazi, una kaka zako, dada zako, una watoto wa kaka, watoto wa dada, wengi wamekuzunguruka. Sasa watu wote hawa ukiangalia kiharaka haraka unaweza kukuta kuna watu sio chini ya 30 wanakuhusu, wamekuzunguruka. Je, unapokufa nani akurithi? Ni baba yako, ni mama yako, ni mke wako, ni watoto wako, mjukuu wako, babu yako, kaka zako, dada zako, wajomba zako, shangazi zako, mama zako wadogo, watoto kaka zako, watoto dada zako, nani atarithi? Aha, sasa hapa hukuachiwa kwamba upange. Allah kishapanga katika wote wakiwepo nani anarithi na nani asirithi. Kwa dini ya Kiislamu nyepesi iko wazi, mafundisho yake yako wazi, na kila mtu aupokee Uislamu kwa ndio mwongozo wa wanadamu. Kadhalika marejeo yetu katika jambo hili la elimu ya MIRATHI, tutarejea katika Qur'an, maneno ya Allah tabaraka taala, na pia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ijma ya maulama wa Kiislamu ambao wametegemea kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika sehemu ya mwanzo kipindi hiki, ndugu zangu watazamaji, hebu tuangalie mambo yafuatayo. Tuangazie kwamba ni haki zipi zinahusiana na mali ya marehemu. Je, mtu amekishakufa mali yake kipi kinahusika pale? Akishakufa je, tugawe mali au kipi kinahusika? Alhuququ mutaalliqatu bitarika, haki ambazo zinahusiana na mali ya marehemu baada ya kufa ni haki zifuatazo. Kwanza, atakapokufa mwanadamu, Kwa maana cha mwanzo kabisa kabla kugawa mali ni maunu tajhizi, kutoa gharama za maziko zile za kisheria. Tukisema za kisheria, panahusika ni yule mtu apate kuoshwa, apate kukafiniwa kutoka kwenye sanda, apate kuchimbwa kaburi na kuswaliwa, achimbe kaburi na azikwe. Hizi ndio gharama za kisheria. Sasa kama kuna gharama za uchimbaji wa kaburi, kama hakuna walijitolea, basi gharama za kaburi itoke na mali yake mwenyewe. Kama kuna gharama zahitajika kununua sanda, basi sanda inunuliwe na mali yake mwenyewe kama hakuna waliojitolea. Kwa hiyo kabla kumzika, kumkugawana mali, kama mtu kaacha mali, basi cha kwanza kabisa ni kutoa gharama za maziko yake zile za kisheria. Gharama ambazo sio za kisheria zihusiki. Mathalan, watu watalada kusafirisha maiti isitoke katika mali ya marehemu. Labda ataamua mathalan wale wiki nzima chakula kile kihusu katika mali ya marehemu, ni mali za mali ya marehemu isiguswe pasi na haki. Kwa hiyo jambo la mwanzo katika la kufanyika baada ya mtu kufa, azikwe na gharama zake mwenyewe, kama mathalan hakuna waliojitolea. Jambo la pili, baada ya kutoa gharama za maziko, alhuququl mutaalika ni kutoa haki ambazo zahusiana na mali yenyewe, labda ana rehani ama hifadhi ya vitu kwake yeye, mtu kaka rehani. Labda mathalan tunaishi na ni wanajamii sisi kipamoja, bana, nimekuja ndugu yangu, mwanangu anaumwa, chukua hati yangu ya nyumba hii bana, nipe kiasi fulani, baadaye nitakuja kurejesha. Hiyo ndio rehani. Bana, nimekuja nimekwama, basi naomba inshallah mimi nipatie labda 100,000, naacha kitabu changu hiki, baada ya muda nitakuja kurejesha hela yako. Hiyo ndio rehani. Sasa baada ya mtu kufa na kabla kugawa, zitolewe zile rehani zote, zirejeshwe kwa wenyewe. Hili jambo la ngapi? Jambo la pili. Jambo la tatu ni madeni. Sasa madeni, watu wanadai, mtu labda anadai kodi ya nyumba, anadaiwa labda mathalani ada za shule, anadaiwa vitu mbalimbali, anadaiwa, watu wanamdai. Basi kabla ya kurithi yalipwe madeni ya marehemu anayodaiwa. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa mswali maiti kabla madeni yake hayajalipwa. Kwa hiyo jambo la tatu ni kulipa madeni ya marehemu yote katika mali aliyoiacha. Jambo la nne ni wasia. Kama alihusia, jamani, nikifa mfanye 1 2 3 katika mali yangu, ule wasia utatekelezwa muda wa kuwa ni wasia katika mambo halali. Hilo jambo la mwanzo. Pia ni wasia katika vitu, katika isizidi theluthi ya mali yake aliyoiacha. Kwa tole wasia, ule wasia utekelezwe. Labda mathalan, jamani, nikifa nyumba yangu ile, mimi labda mtu ana nyumba 5 6, nyumba moja basi wakfu kwa ajili ya msikiti au mayatima, yani katika mambo ya halali. Si wasia katika mbabati ya kubaliki. Labda mtu akahusia, bana, nikifa hii nyumba yangu watu wageuze grocery, haikubaliki. Nyumba yangu watu wageuze bar, haikubaliki. Nyumba yangu ya klabu ya mpira, haikubaliki. Ni wasia wa kisheria unakubalika. Sasa baada ya kutoa mambo la kwanza mpaka jambo la nne, ndio inakuja sasa MIRATHI. Ndio unakuja watu wagawane, wagawe zile mali kwa waliohusika ambao Allah ameweka kisheria katika nini, kwa sheria ya Kiislamu. Na MIRATHI ni kugawana majukumu, si kila anayekufa anaacha mali. Mwingine anakufa kacha watoto 6 na mke wake na jogoo wake, kaishia hapo. Watoto wanataka wasome, nani atalipa ada zao shuleni? Nani watasimamia kula kwao? Nani ataangalia maendeleo yao? Kwa hiyo MIRATHI ni kugawana majukumu, mali ni matokeo, si kila anayekufa anaacha mali. Kwa hiyo pakitokea amekufa sasa, baada haya mwanzo yote mkishatolewa, basi kama kuna kitu kilichobaki ndio mali, basi ndio unafanyika mgao kwa mujibu wa sheria gani? Sheria ya Kiislamu. Allah kishaelekeza kwamba sheria mgao wa mali waja baada ya mtu kufa, si mtu agae mwenyewe. Kwa labda yule mke achukue hiki, mtoto achukue hiki, hapana, usigae mwenyewe, usiki. Tayari Allah kishasimamia ugawaji wa mali baada ya mtu kuweza kufariki. Ndugu zangu watazamaji, hili ni darasa endelevu, hii ni sehemu ya mwanzo, itafuata sehemu ya pili kuhusu sasa nani wanaorithi na nani asiyerithi, na masharti ya kurithi ni yapi, na anayerithi anarithi kiasi gani, anarithi kiasi gani katika mali iliyoachwa, ni robo, ni nusu, ni theluthi, ni 1/6, ni 1/8, na nani harithi, na kama harithi kwa sababu gani? Si kwamba watu wote wanamhusu marehemu wote wanamrithi, ni baadhi yake ambao tayari ushaelekezwa na dini ya Allah tabaraka taala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Usisahau kushare na kusubscribe.